Kimezingatiwa kwa sababu itifaki iko ndefu kidogo. Tunaomba tulete salamu kutoka NMB za upendo na tukiwatakia wanawake wote heri ya siku ya wanawake duniani. Hebu jipigie makofi mwanamke. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama NMB tunaheshimu sana hii jinsia ya wanawake. Nianze kwa kukupongeza wewe kwamba ni mwanamke shupavu, lakini tunaye rasi ambaye ni mwanamke shupavu. Tunao wakurugenzi ambao ni wanawake shupavu wako Singida, lakini tuna viongozi kadha wa chama pamoja na halmashauri zetu. Lakini sisi kwa NMB tumebarikiwa, tuna mkurugenzi mwanamke. Lakini mbali na hapo, meneja wetu wa kanda naye ni mwanamke. Kwa hiyo tuna wanawake shupavu wanafanya kazi kwa bidii na kazi yao inaonekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, salama zetu za NMB tunawakumbusha wanawake kwamba mbali na kuwajali, tunawakumbusha kwamba tunazo fursa mbalimbali ambazo wanaweza kufaidika nazo. Tunazo akaunti tofauti tofauti kwa ajili ya watoto, kwa sababu tunafahamu mwanamke ndiyo shupavu na anaongoza kulea familia. Tunamkumbusha unaweza ukaweka hela kwa ajili ya mtoto wako, ukamfungulia akaunti ambayo haina gharama, na mwisho wa siku ukaweza ukamfundisha mtoto saving akafanya vizuri. Lakini mbali na hapo, tunayo mikopo tofauti tofauti kwa ajili ya wanawake. Tuna mikopo maalum kabisa kwa wanawake, na mikopo yetu ile interest ambayo inachajiwa imeshushwa kwa takriban nusu ya mikopo ile ya biashara ambayo inatolewa. Anapata mwanamke kwa 14%, lakini pia mwanamke huyu anaweza akafundishwa na akaelewa biashara yake jinsi anaweza kuimanage bila shida. Vile vile mwanamke huyu tunamkumbusha anaweza akahifadhi hela zake kwa muda maalum, alafu tukampa interest ambayo ni bora, na mwisho wa siku akafanya biashara yake na akakuza maisha yake vizuri. Lakini mbali na hayo, NMB pia tunafahamu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu shupavu kuna fedha ambayo imepita NMB kwa ajili ya wajasiriamali. Wale wajasiriamali tunahitaji awe na kitambulisho cha ujasiriamali na anapewa mkopo bila kuwa na dhamana yeyote. Na mkopo huu anaupata kuanzia shilingi 100,000 mpaka shilingi milioni 4 bila shida yoyote, ili mradi awe anaweza kufanya biashara yenye faida. Lakini tunamkumbusha mwanamke, wako wanawake shupavu ambao wanalima, wanafanya shughuli za kilimo, na sisi kama NMB tunafanya mikopo ya kilimo kwa 9%, kwa maana kwamba anaweza akawa analima, anaweza akafanya shughuli zozote za mnyororo wa kilimo, analipa 9% tu. Hii inamwezesha aweze kufanya kilimo chake kwa faida, lakini kwa riba ambayo imepunguzwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo katika banda letu la NMB tunatoa huduma zote. Tunaweza tukafungua akaunti hapa hapa, tunaweza tukatoa huduma za kifedha hapa hapa, kwa sababu nafahamu wengine baada ya hapo watakuwa na safari. Kwa hiyo tunatoa huduma za kifedha hapa bila kukulazimisha wewe kwenda benki. Karibuni sana NMB, na niko na timu ya wadada na wakaka, kwa sababu tunasema katika kila mafanikio ya mwanamke basi kuna mwanaume yuko nyuma yake. Wanaume oye! Wanaume safi!